Licha ya serikali kutumia fedha nyingi kujenga soko la kisasa huko Mwananyamala, lakini soko hilo lina wafanyabiashara watano tu kati ya wafanyabiashara zaidi ya 100 waliopaswa kuwepo katika soko hilo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo amesema sababu kubwa ni wafanyabiashara kumiliki vizimba na kwenda kufanya biashara maeneo mengine, jambo ambalo sio makubaliano kati ya uongozi wa soko na viongozi wa serikali.
Vizimba vyote vimejaa. Ni vichache tu ambavyo wengine walivirudisha, lakini kimsingi vizimba vyote vimejaa na hata frame karibu zote zimejaa isipokuwa chache ndio bado hazijapata wafanyabiashara. Tumepata shida moja, watu walikimbilia kushika maeneo, sio wakingoja soko li hype, kwa hiyo wameshika maeneo. Kwa hiyo juzi tumefanya kikao na wafanyabiashara kwa maana ya kuwaita tupate commitment zao, aidha wanataka kufanya biashara kwenye soko letu, aidha watuachie vile vizimba tuwape wafanyabiashara ambao wana utayari wa kufanya biashara. Nichukue fursa hii pia kuwaomba wale wafanyabiashara ambao tumewamilikisha vizimba na frame kwamba tuwaje tufanye biashara. Itakuwa ni jambo la ajabu kwa serikali imeweza kuweka hela nyingi ili soko lina thamani ya bilioni 1.2 alafu likiwa bado halifanyi biashara. Na ni soko letu zuri, liko strategic area, linafikika, miundombinu rafiki. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wafanyabiashara, watu ambao tumewapa frame na vizimba waje wafanye biashara. Otherwise tutachukua hatua nyingine za kuwaondoa na kuwaita wafanyabiashara waliokuwa tayari kufanya biashara kwenye soko letu.
Tuendelee na Kurasa. Hali ya kivuko kinachotumiwa na wakazi wa Ubungo Kisiwani na Ubungo Maziwa imezidi kuwa mbaya baada ya kivuko hicho kuendelea kukatika, huku wananchi wakilalamikia kuanguka na kuumia kila wanapovuka. Akizungumza na Kurasa huku akiwa na wananchi wanaotumia kivuko hicho, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Ubungo Kisiwani amesema tayari mbunge na meya wamefika na kuahidi kushughulikia tatizo hilo.
Unapojaa maji unaona yani kama kuvuka hivi inakuwa shida. Na hadi kudondoka tunazo alama za miguu, tumedondoka sana tu.
Labda wewe ulishawahi kudondoka kwenye daraja hili?
Ndiyo, nishawahi kudondoka na alama ninayo.
Ilikuwaje mpaka ukadondoka?
Wakati wa kushuka limenishinda, manake hata yale mabao yalikuwa hayapo. Yamekuja kuwekwa juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo nikaona sina jinsi, nikapita hivyo hivyo, matokeo yake nikadondoka.
Mimi naomba tu kwa serikali yetu ya awamu ya sita, Mama Suluhu Samia atusaidia tujengee daraja zuri ambalo kwa nguzo ambayo ilikuwa imara, hata maji yakija yawe yanapita chini yanakwenda tu.
Sasa hivi tunapata shida, unaweza ukapita hapo saa nyingine ukaanguka, lakini sasa hatuna jinsi. Ila nashukuru juzi mbunge alikuja na mheshimiwa meya wamekuja kutupa moyo kidogo, daraja litatengenezwa muda si mrefu. Wakazi wa Ubungo Kisiwani au Ubungo Maziwa wakae tayari kwa kupata daraja jipya, kwa sababu mbunge kaja katembelea na diwani wetu ambaye ndi meya, wamelikagua daraja, wamesema watalishughulikia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa Nsanza kata ya Zingiziwa wilayani Ilala mkoani Dar es Salaam wameiomba serikali kufanya maboresho ya kudumu ya barabara ya mtaa huo inayounganisha mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Wakizungumza na Kurasa, wananchi wa maeneo hayo wamelalamikia ubovu wa barabara hiyo ambayo ni kero ya miaka mingi, imekuwa haipitiki katika kipindi cha mvua na kiangazi na huwa na vumbi sana na kupelekea magonjwa ya kifua na pia kushindwa kuzifikia huduma muhimu ikiwa ni pamoja na huduma za afya.
Tunavyoona miradi mingi ya serikali inarekebishwa, inatekelezwa huku mjini, mchanga wote huo unatoka huku. Kwa hiyo sasa wakati hayo yakifanyika, hii barabara huwa inarekebishwaga hivi hivi na kuanguliwa tu, alafu inaachwa hivi hivi. Sasa kwa jinsi inavyokuwa inaachwa hivi, inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi wa hapa. Wakati wa mvua haipitiki, tunakuwa hatuna bajeti hasa ya usafiri sisi wananchi wa huku. Na pia wakati wa jua, hii barabara malori yanapopita yanatimua vumbi jingi sana, kiasi kwamba hata kama mtu yuko mbali wa mita 200 bado ule vumbi linampata. Kwa hiyo kiafya sisi tunaathirika sana. Pia biashara zetu tunazofanya karibu na barabara, wakati wa vumbi huwezi kujua kitu ni cha aina gani, kwa sababu vyote vinakuwa vumbi. Kwa hiyo hakuna mtu anayekuwa na amani wakati wa mvua wala wakati wa jua.
Watoto wanakohoa, sisi wenyewe tunakohoa. Tunashindwa hata kuelewa kwamba sisi wananchi wa Nzasa wametuweka kwenye fungu gani. Hatujui kwamba serikali inatusaidia vipi, kwa sababu tunaumia, tunateseka, tunakohoa usiku na mchana, hasa kipindi cha vumbi na kipindi cha mvua tunateseka sana na matope. Hata ukipanda bodaboda unaogopa kwamba unaweza ukapata ajali kwa jinsi tunavyoteseka na hii barabara. Kwa kweli ni shida.
Inatutesa, yani tumechoka. Kama hivi unavyoona magari yanapita ni vumbi tupu. Barabara inatutesa, inatuumiza sana. Hata mtoto asubuhi ukimwandaa kwenda shule anaondoka msafi, lakini anarudi ni mchafu, hata hatamaniki kutokana na hali ya barabara, iwe tope iwe mvua, barabara hata haitamaniki. Hata waliko kijijini kule kwetu Moshi wana afadhali, sio kama barabara hii ya Nzasa.
Kina mama wajawazito kipindi cha mvua kutoka huku kwenda kituo cha afya inakuwa kero kubwa, sababu kwa usafiri inafika hadi shilingi 2000, yani ukikodi pikipiki kwenda kituoni. Kwa hiyo kipindi cha mvua hadi gari huku haziji, kwa hiyo inakuwa kero sana kwa wananchi wa Nzasa.